Umesikia mwingine ameropoka kabisa, mama. Kwa nini? Sasa huyu anaweza akajidai ametetemeka tu, kumbe amefanya makusudi kuachia. Ila unataka, lakini mama. Sikiliza pointi ya pili, sikiliza vizuri na huu mfano ulinganishe. Kisha tunasalimisha maisha yetu kwa Kristo. Umesikia hii sentence eh? Yaani kana kwamba uhai wako unautoa rehani. Ifikie hatua Mkristo aseme hivi, maisha yangu mimi nimemwachia Yesu 100%. Lakini ukweli uko hivi, ni rahisi kuongea hapa tukiwa tumekaa hivi tunasikiliza masomo, ni rahisi kusema maisha yangu 100% nimemwachia Yesu. Kuongea ni kitu kingine, ila uhalisia ni kitu cha pili. Saa ikifika kuambiwa sasa, naomba maisha yako, unamwambia Yesu, naomba kidogo, nipe hata wiki hizi. Sio rahisi. Unajua kwa nini nilivutiwa sana kusoma habari za wanafunzi? Nilikuwa naangalia wanafunzi wakati Yesu anawaita tabia zao, wakati wanaishi na Yesu tabia zao, baada ya kujazwa Roho tabia zao, ni matukio matatu tofauti kabisa. Ukimwona Petro hapa wakati anaitwa, ukamwona Petro wakati wa Yesu, ukamwona Petro baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, unaweza kusema mbona kama ni Petro tofauti kabisa na yule ambaye namfahamu. Na sisi wa Kristo tunapitia hatua hizi hizi. Tunapitia hatua ya kuitwa. Tunakuja ndani na tabia zetu hazijaisha zote, kweli si kweli? Tunakuja nazo na tunapitia uzoefu wa kufundishwa hapa, na mpaka kuna saa tunamkera Mungu kabisa. Ndio sababu kuna saa Yesu anaambia wanafunzi wake, nitakaa nanyi hata nimewafundisha mpaka sasa hivi, nilijua mpaka sasa mmejua kukemea upepo utulie, mpaka sasa hivi hamwezi. Kama tu upepo mmeshindwa kuongelesha utulie, je, saa ya upanga? Nitakaa nanyi hata lini? Alafu tunapitia uzoefu huu. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, unamaanisha wakati nimebatizwa nikaingia kanisani sijapokea Roho Mtakatifu? Kuna tofauti ya kupokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Tofauti kabisa. Yaani hapa wote tulio hapa tuna Roho Mtakatifu wote hapa. Maana huwezi kuja kwenye hizi semina kama huna roho. Kimwili ilitakuwa sasa hivi uko busy na kutafuta hela. Ila ukajikuta ngoja sasa, ngoja niende kwenye ibada, ni roho. Lakini kama ile utalielewa, nikupe mfano kwenye simu yako. Betri kuna baa mbili na baa moja na kuna full bar. Kama umenielewa nipungie mkono. Ziko tofauti. Tunachoongelea hapa ya kwamba kisha tunasalimisha maisha yetu ni mpaka upokee ubatizo, sio wa maji, ubatizo wa Roho, ili ufikie kiwango roho yako ifunuliwe, uone uzuri wa Mungu, uone uzuri wa Yesu, uone uzuri wa mbingu, kiasi kwamba vitu vya duniani vinapotea ubora wake kwa kujua ubora wa vitu vya mbinguni. Naomba nitoe mfano huu tena, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa, maana yote ni kutafuta kueleweshana. Mimi nafuatilia sana marabi. Marabi mnawafahamu? Naongea na watu wana binadamu. Marabi mnawafahamu? Ni walimu wa Kiyahudi mpaka leo wapo. Wapo mpaka leo. Na mara kwa mara napokea masomo yao, napenda kufuatilia maana kuna ambao nawakubali, kuna ambao siwakubali. Rabi mmoja alinifurahisha sana, anaitwa Isaac. Anasema ili kukuelewesha tofauti ya mbinguni na duniani, anasema labda nitumie mfano huu. Rabi anasema Anasema kijana mmoja alienda nchi ya mbali kutafuta utajiri. Alipofika katika huo utajiri, katika eneo ambalo lina utajiri mkubwa, alikuta kwamba kule alipoenda utajiri wa kule unatafsiriwa tofauti na utajiri wa nchi ya kwao. Tuko sawa sawa? Unatafsiriwaje? Anasema Rabi. Anasema akakuta watu wa kule wanachokithamini kikubwa sana ni vitunguu. Nimesemaje? Yaani kule ukiwa na vitunguu una kila kitu. Na aligundua kwamba watu wa kule wanathamini vitunguu kwa sababu hawajui kulima vitunguu vizuri. Kwa yeye ana ujuzi wa kulima vitunguu. Sijui ametokea Ilula, akalima vitunguu, anasema akawa tajiri. Lakini kwa kadri alivyoendelea kuishi akajikuta fikra zake zinatekwa na fikra za wale. Yaani anaanza kufanana nao mavazi, anafanana nao kuthamini vitu, na yeye akaanza kuona vitunguu ndio kila kitu. Sasa maisha yalienda sana, ikafikia wakati sasa akaamua kurudi kwao na utajiri. Alipouchukua utajiri kutoka kule nchi alikotokea, automatic utajiri anaobeba ni kitu gani? Vitunguu. Alipofika nchini kwao, ana furaha kwamba nimerudi, nilienda kutafuta utajiri, nimerudi nao. Akarudi na magunia ya vitunguu. Kufika kwao, vitunguu si lolote si chochote, na ni msimu wa mavuno. Kwa hiyo vilioza, hana chochote. Rabi anasema yapo matendo ambayo hapa duniani ni ya thamani, ni ya utajiri, lakini mbinguni hayana thamani. Naongea na watu una binadamu. Ni matendo mawili. Anasema kuna matendo ambayo hapa kwetu tukiyabeba kule mbinguni ni vitunguu. Yaani hata malaika wenyewe wanaangalia hivyo, wanasema hivi amekuja na nini? Anasema anakabidhi vitunguu, alafu mwisho vinaoza. Ndiyo sababu, nisikilize hapa, siku ukielewa hili utaelewa sentensi ya kusalimisha maisha kwa nani? Kwa Yesu. Kwa nini? Yesu ndiye pekee aliyezaliwa na mwanamke ambaye aliishika sheria ya Mungu kwa ukamilifu bila kuvunja hata moja. Hajawahi kutokea mwingine. Sisi wote tuliokaa hapa, wote ambao tunasikiliza, wote tuwe wa kweli, utajikuta umeshika 8, umekosa ngapi? Kwa hiyo kule kwenye kalkuleta ya Mungu umeandikiwa 0. Kwa sababu katika hesabu ya Mungu ina namba 2 tu. Ina 10 na 0, mwisho wa kunukuu. Haina 8, haina 9. Yaani aliyeshika 3, tuko sawa sawa, na aliyeshika 9, wote wanaandikiwa. Sasa utaanza kunielewa kwa nini nilikwambia kama moyo wako unaanza kupenda msabato na mluteri kidogo, huna agape. Kwa nini? Wewe una sabato, mluteri hajui, anashika Jumapili. Tuko sawa sawa? Wewe unajiringia na sabato yako, lakini unaiba zaka. Wote imeandikiwa nini? Tuko sawa sawa eh? Wewe unatoa zaka, unashika sabato, uko vizuri kanisani, unajitoa kanisani vizuri, lakini msengenyaji. Tuna Mkatoliki anaabudu sanamu. Tuko sawa? Anafanya ibada ya wafu, lakini hasemi mwenzake. Kazini ni mwaminifu. Yeye ameandikiwa ngapi? Na wewe una ya kwako ngapi? Lakini wote hapa mnasemana. Sasa unasema mchungaji, kwa staili hii tunaokolewaje? Iko hivi. Kwanza kabisa, lazima wewe uliyeko hapa ambaye ni msabato unanitazama, ujue kitu kinaitwa masalio na utume wake.
Uliitwa kuja kufundisha wengine kilicho sahihi, sio kuwaponda. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Uko sawa? Na wewe usipoishi kulingana na hiki ambacho unakifundisha, ni sawa na daktari anayevuta sigara. Tunaanza kuelewana sasa. Sasa tunaokolewaje? Yesu akaturahisishia. Akasema ninyi nikianza kuwapima kwa matendo yenu ni vitunguu tu. Nikisema hayo ndio niyalete mbele ya Baba, ni vitunguu tena vimefanya nini? Huwezi kujua harufu ya kitunguu kilichooza hadi uwe mkulima. Vinanuka. Sasa Yesu tufanyeje? Anasema nimeamua kuwasaidia kwa sababu nawapenda, agape. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Anasema nachukua vitunguu vyenu vyote, nimechimba shimo refu na vifukia. Haleluya. Haleluya. Maana tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo vinazikwa vyote. Vikizikwa inakuwaje? Sasa baada ya kuzikwa nakwambia sasa, huku kwetu cha thamani ni dhahabu, sio vitunguu. Sasa Yesu sina hiyo, anakuambia njoo ununue kwangu dhahabu iliyo safi. Unamwambia Yesu, naiona unayo safi lakini sina pesa, nakwambia bure. Haleluya. Haleluya. Nipo unaenda nakwambia sasa bure ikoje? Anasema we ni mwanangu, njoo nikukumbatie kwanza. Unamwambia Yesu lakini ninanuka jasho. Anakwambia najua. Yesu lakini nanuka sigara. Anakwambia najua. Lakini nakupenda hivyo, maana agape inapenda hata kama kuna sigara. Njoo hivyo hivyo. Sisi ndio tunaojiogopa. Sikia sentensi vizuri. Ndio tunaogopa. Ukisikia njoo kwa Yesu anasema kuna vitu sijaweka sawa. Anakwambia njoo hivyo hivyo. Ukitaka uelewe hili vizuri, anasema kisha tunasalimisha maisha kwa Kristo. Tunamwambia Kristo, beba ya kwangu. Ukifa wewe nimekufa mimi. Ukiishi wewe nimeishi mimi. Ndio sababu uhai wangu mimi umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Ndio sababu ukiniuliza Pastor Mbaga, mbinguni unakwenda? Na kuambia kwa ujasiri ndio. Ukiniuliza kwa nini, mbona nakujua una vitunguu? Na mimi nakujibu kwa ujasiri, alivichukua akavifukia, akanipa dhahabu yake, ninayo. Na mtu aniuliza ulifanya kazi gani ili uipate dhahabu? Nakwambia bure. Haleluya. Na ukijua hili, kiburi chote chini. Maana aliyenipa dhahabu mimi ndiye amekupa wewe. Unaweza ukanitazama nikihubiri hivi ukasema lakini yule ni mchungaji. Ngoja nikwambie, mbele ya wokovu hakuna cheo. Sisi wote kitu kimoja. Haleluya. Tunaenda pale kupokea, anasema bure. Nikifika pale simwambii Yesu, mimi naitwa Pastor Mbaga. Nasema simjui. Mimi namjua David Mbaga. Nasema yeye ni mimi baba, ni mimi. Nasema njoo njoo njoo. Na wewe una vitunguu vyako. Ngoja tuvitoe. Haleluya. Haleluya. Namba 3, kisha imani yetu hukua na kukomaa kupitia kwa Kristo na Roho Mtakatifu ndani yetu. Hapa ndipo nataka kidogo uipate hii alafu ifanyie kazi kwenye maisha yako. Hatufanani katika ukuaji wa imani. Unaweza ukashangaa kuna mtu yuko hapa ana miaka 20 kwenye kanisa, lakini kwenye imani ana siku 3. Tunaanza kuelewana sasa eh? Na kwa sababu iko hivyo, kuna chakula cha watoto, kuna chakula cha waliokuwa, kuna chakula cha wazee. Ndio sababu kuna vitu hata kama unichape viboko sitavisema.
Na kwa nini sivisemi kwenu? Ni kwa sababu bado hamjakomaa kuvifikia. Kwa sababu nikivisema hapo nasema ameasi. Ila kuna siku ukikua, tukiongea na sasa huyu kuwa sasa, nasema kama umekuwa kiwango hiki, ngoja nikwambie na hiki nacho. Sasa aha, kumbe kiko hivi. Ndio maana Paulo anasema nimewachunguza nikagundua mnastahili maziwa. Maana kuna siku aliwaambia kitu wakang'aka. Aliposema basi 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 jamani, turudi kule kule mlikozoea. Haleluya. Haleluya. Kila siku tunakuwa, kila siku tunakuwa. Ukitaka ujue upendo wa Kristo, Yesu ni mwalimu mzuri, anapenda kutumia mifano. Hebu nikupe mfano huu ambao unaofahamu sana. Anasema Yesu, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Unakumbuka hicho kisa eh? Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu inayoniangukia. Sisi wote ni Waafrika hapa. Niwaulizeni swali. Kwa kawaida anayerithi mji ni mtoto wa kwanza au wa mwisho? Anayerithi mji. Simeona eh? Watu mpaka mila za Kiafrika wamesahau. Ambaye ndiye anaachiwa ile nyumba pale wa mwisho. Au kuna kabila ni tofauti hapa? Huenda ikawa wengine wao ni tofauti kwao. Inawezekana kabisa. Wa kwanza, nisikilizeni. Wa kwanza sio mrithi wa zile mali pale, ila ni kiongozi wa mji. Usije ukachanganya hii. Mtoto wa kwanza Kiafrika ndiye anayewakalisha wenzake pakiwa na matatizo. Lakini huwa akioa anaondoka pale nyumbani, anaenda kutengeneza mji wake. Ndiye pakitokea vitu vitu kidogo anawaita wadogo zake. Hata baba amekufa ndiye anaita vikao, kweli si kweli? Lakini wa mwisho ndiye anabaki, maana ndiye wa mwisho kuoa. Kaka wameoa wameshamaliza, kabakia yeye. Mwisho ameleta mke wake pale, anasema sasa huyu kaa hapa ulinde nini mji. Tuko sawa? Waebrania nao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu anapotumia mfano anasema mdogo akamwambia babaye, ni kana kwamba anakuambia huyu ndiye angeachiwa. Ila tunamshangaa leo anasema nipe sehemu inayofanya nini? Kana kwamba anataka kusema mzee, tumesubiri ufe ufanye nini? Ufe. Na kwa taarifa yako, mara nyingi wanaotakiwa kufa ndio wanaokaa sana. Mwisho anasema baba yake akampa mali. Alipompa mali akaondoka. Anasema akatapanya kwa maisha ya tena na uasherati. Sasa hii ikuume, lakini ikusaidie ili usije ukaumia baadaye. Una habari, ukiwa na mali ndio unakuwa na marafiki wengi. Zikiisha na zikianza kuisha ndio wana madeni yote wanakumbuka. Nilimdai hiki, nilikuwa namdai na hiki. Mara nyingi wanawaambia watu kuna ukweli mchungu, lakini kwenye maisha lazima ukubali. Usidanganywe na wanaokuzunguka leo. Feki ni wengi kuliko halisi. Mtu mmoja akaposti utani, ni utani lakini wa ukweli. Anasema tunakula vyakula feki, kwa hiyo tumepewa mpaka kope feki. Siku hizi kuna kucha feki, nywele nazo feki. Anasema ngozi zenyewe pia ni feki. Anasema mwisho mpaka roho feki. Kila kitu feki, feki, feki. Ukitaka ujue marafiki zako, ishiwa hela au fukuzwa kazi, ndipo utagundua wanaokupenda kwa moyo ni akina, utawajua hapo. Sasa hivi una kanafasi, sasa hivi una hela, sasa hivi wanajua kabisa una mshahara. Wengi sana ni marafiki zako. Mwana mpotevu huyu ambaye tunamuita mpotevu kiukweli tunavyozoea kumuita, alikuwa na hela, kila mtu anamzunguka. Bwana, Pata chai hapa, pata hiki, kula na hiki. Kila mmoja sema ndugu yangu huyu kabisa. Asema kivipi? Asema wewe hujui. Shangazi yake mama yake. Yaani undugu wa tochi utatafutwa tu kwa sababu ya hela. Juzi Liza alipokuwa bilionea wakatokea Liza kibao. Bwana vipi sema? Mimi naitwa Moleli Liza. Huu Liza umetokea wapi? Sasa huyu naye ni ndugu yetu. Biblia inasema mwana mpotevu alizungukwa na watu wanakula pamoja, lakini pesa zilipoanza kupukutika wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, wakaisha wote. Ile wameisha sasa, hata wakumwambia njoo kula muhindi wa kuchoma hakuna. Wakimuona ikatiza tu hivyo wanasema nyamazeni, huyo huwa huyo anavizia, akisikia ndo chakula kiko mezani ndio anakuja kufanya nini? Kusalimia. Sijajua yale majiko mpaka sasa hivi yapo. Msinione hivi na mimi na enzi zangu. Hey. Kuna majiko ya Mchina ya mafuta taa. Kulikuwa na ndume moja ambayo yenyewe inavizia tu. Ile akisikia ile harufu anajua ndo jamaa ameshamaliza kupika, wamezima ile na anawahi. Sasa akakutana na ndume moja, uchoyo ndio kwao. Yaani ingekuwa wachoyo anapewa certificate, yule jamaa angepewa. Anasema jamaa hawezi kunivizia kila wakati hapa, atakoma awamu hii. Ehe bwana, ukafanyaje? Anaambia unajua nilichofanya? Nimepika ugali wangu vizuri na samaki na mboga za majani nikaweka hapo. Nikaamua sizimi jiko mpaka nimalize kula. Ili akija akute nimemaliza kula. Ehe, anasema bwana nikala nikamaliza. Anasema nikwambie mchungaji, ndipo nikazima lile jiko. Ndume kuingia hivi pufu, nishamaliza msosi. Nikamwambia kwa hiyo hapo umetumia akili? Anasema kabisa. Nikamwambia umetumia ujinga na nusu ufuatao. Hujafikiria mafuta uliounguza bure. Muda wote mpaka ule umalize jiko linafanya nini? Ni ujinga. Mwana mpotevu akawa ni wa kukimbiwa, kukimbiwa. Hakuna anayemwambia karibu. Unajua kinachonisikitisha sana katika maisha ni kwamba kuna baadhi ya watu wanakukarimu sana, ila ni kwa sababu wanajua kuna siku na wewe utawapa faida. Saidia mtu ambaye unajua kabisa hata kaa akupe chochote, hapo umesaidia. Ndio sababu tuna ujasiri mwingi kuchangia harusi, lakini hatuna ujasiri mwingi kuchangia mtoto anayekwenda kusoma. Maana unasema nitakula, na uende kwenye hiyo harusi sasa usipate soda. Sikia manunguniko. Hey. Mzee Kikula, wewe ni MC unayaona sana haya. Harusi haijafana kabisa. Unaambia bwana vipi? Soda bwana. Tumekosa soda leo. Wale sasa hiyo tulikula kwa kweli. Sasa ukutane na ambaye alikosa vyote. Pilau amekosa na soda. Matusi yanayoporomoka hapo wewe acha tu. Ndugu zangu, ingieni kwenye mitandao ya kijamii. Mtaona kuna watu wenye shida wanatafuta misaada. Lakini hebu kuwa na moyo wa kusaidia. Mimi siwezi kusahau hili tukio. Nilikuwa niko Mafinga. Tulikuwa tunafanya fundraising, tunachangisha habari ya kujenga ukumbi ule wa Mafinga pale, wa kanisa letu pale. Siku moja tukatumiwa pesa. Nadhani kesho yake tukatumiwa pesa na mtu. Anasema ipelekeni Mafinga. Kumfuatilia huyu mtu ni nani? Ni binti anafanya kazi ya house girl Uarabuni. Ameona tu kupitia Mahubiri TV, anasema nimeona mkichangisha na mimi na mchango wangu, upelekeni Mafinga. Ile pesa tuliitoa Lakini ni kidogo kwa macho ya kibinadamu, lakini niliiona ni kubwa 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 mno ukitazama. Maana unasema house girl anachangia ukumbi. Hapa nina mtu anayefanya kazi benki, tuko sawa sawa, lakini hata kuchangia kanisa au kuchangia mtoto ambaye anakwenda kufanyia operation Muhimbili hawezi. Inasikitisha sana. Mwana mpotevu hana wa kukaribisha kabisa. Biblia inasema akaanza kutafuta sehemu ya vibarua. Unaweza ukasema, mchungaji, kwani hicho kisa kina uchungu kiasi hicho unachotaka kutuambia? Mtoto wa tajiri leo hii anaomba vibarua. Ninyi mlioko hapa mnaonitazama, nyumbani kwenu si mna chakula? Si mna kitanda cha kulaza watoto wenu vizuri kabisa, wanalala kwenye kitanda kizuri? Piga picha uende Dodoma, umkute mtoto wako wa kuzaa yuko stand, yuko sawa, anauza maji kwa mama ntilie. Unanielewa eh? Umekaa pale unashangaa kuna mtu anakuja na madumu ya maji yamezibwa kwa lami. Si unanielewa hiyo kitu hiyo eh? Limetoboka huku limezibwa, unashangaa mtu huyo anakuja ki. Sasa si ni mwanangu huyu? Unamsikia anaenda kwa mama ntilie anamwambia nauza madumu haya mawili. Na unamsikia yule mama anamtukana mtoto wako. Mtoto wako hajakuona bado. Mama anamtukana kabisa, anambia nilikwambia ulete manne, mbona umeleta mawili? Unamsikia anasema lakini kuna hela yangu ya juzi bado hujanipa. Unamsikia analalamika amepunjwa hela na ni mtoto wako. Lakini kule nyumbani kwako una house boy watatu ambao kazi yao tu, mmoja wa mbuzi, kuna mwingine wa ng'ombe, kuna mwingine tu yeye ni kondoo. Umenielewa eh? Mabinti wa kazi unao watano. Mwingine kazi yake ni usafi tu. Kuna mwingine kazi yake tu yeye ni kupika. Una mwingine maalum kwa ajili ya chakula cha asubuhi tu. Kuna mwingine yeye kazi yake ni kumsikiliza mkeo akifanya tu mama una shida gani? Sema. Maana huenda huyu mwingine atachelewa, kwa hiyo umeweka tu, unaambia wewe kazi yako ni ukisema tu mama anakohoa. Why? Lakini leo uko Dodoma unamkuta mtoto wako wa kuzaa anauza madumu ya maji. Utajisikiaje? Mtoto wa Kiebrania huyu yuko hapo tu anatembea, anatembea, anatembea hapo, anatafuta kazi, akakutana na mtu mmoja. Naomba kazi. Ukisoma kitenzi kilichotumika cha Kiyunani kuhusu kushikamana na huyu mwenyeji wa mji ule, ni kana kwamba ilikuwa ni zoezi endelevu la kuomba ajira. Sijui nikisema hivi naeleweka eh? Kitenzi cha Kiyunani ni kana kwamba huyu bwana alienda mara ya kwanza akamwambia naomba kazi, akamwambia sina. Akaenda mara ya pili tena, sina. Alivyomsumbua sana akamwambia nina kazi ya kulisha nguruwe, lakini nitakulipa mwisho wa mwezi, sasa hivi sina pesa. Huna hata shilingi, unafanya kazi ukisubiria kulipa mwisho, na bosi ni katili, hamkaribishi hata chakula. Kwa hiyo yuko tu hapo anahangaika, njaa ikamshika, akaanza kutazama chakula cha nguruwe. Wakati anaangalia akatazama, hivi nitakula kipi hapa? Kuangalia kidogo, anaona kuna maganda ya ndizi mbivu ambazo wamekula huko ndani mabosi. Anatazama sema hivi siwezi kuchukua hata nikatoa toa kidogo angalau nikala. Wakati anaangalia namna ile akachukua, anashika. Kumbuka nguruwe wanafanya kila kitu hapo hapo. Kwa hiyo kushika hivi anashangaa kuna michirizi ya kinyesi cha nguruwe. Anashika namna anatazama hivi, lakini na njaa anatamani kula. Ndipo akili inakuja sema kule kwetu maisha yakoje? Sema baba yangu ni bosi, ana watumishi wanakula, na kule kwetu huwa tunakula mpaka tunasaza. Mimi leo niko hapa. Ni kweli nilimwambia mzee niondoke kule kabisa. Ni kweli kule sina changu tena. Ni kweli kabisa Matendo yangu kwa baba ni mabaya kiasi kwamba hata kumuona uso naona aibu. Lakini awamu hii nimeamua nitarudi kwa baba, na sasa kuitwa mwanae najua haiwezekani tena. Unanielewa vizuri eh? Hapa naongea habari ya mtu mwenye dhambi sasa. Hata kuitwa mtoto wake sasa hivi haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu nilifanya dhambi ya kwanza, nikaungama, nikamwambia nisamehe, nikajua amenisamehe, lakini nikarudia tena mara ya ngapi? Ya pili, nikamwambia nisamehe, lakini nikajikuta nimerudia tena mara ya ngapi? Hata kumwomba msamaha sasa hivi naona aibu. Sasa hivi narudi, lakini na ninavyorudi kule inabidi nipange hotuba.